Maziwa na iliyo na asali, ambao Bwana amewaandalia wateule wake, wale wanaomwabudu kwa haki na kweli na roho. Haleluya! Kule mbinguni hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na kuhangaika, hakutakuwa na kuteseka, na hakutakuwa na kuoa wala kuoleka. Hakutakuwa na vita kule mbinguni, ila kazi kubwa ya kule ni kumsifu na kumwabudu Bwana tu peke yake. Haleluya! Ndio kazi kubwa pale itafanyika pale mbinguni, na ndio ile nchi imeandaliwa wateule watakatifu wa Bwana, waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo ama kwa damu ya mwana kondoo, wale waliokiri kwa vinywa vyao ya kuwa Yesu ni Bwana na ni Mwokozi katika maisha yao. Watarithi ile nchi, watakaa na amani na watakaa na baraka za milele na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kabla niingie katika neno la siku ya leo, naachilia ujumbe ilikuwa inaachiliwa pale Ezekieli kifungu cha 2 mpaka mstari wa 8. Ezekieli kifungu cha 2 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikasimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu na hamu hata hivi leo. Na wao na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi. Nao kwamba watasikia au kwamba watasikia, hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi yao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya inge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao. Nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia. Usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Huo ni ujumbe kwa ajili ya kanisa letu la kule Marua. Haleluya.
Amen.
Ndio ujumbe malaika ameachilia.
Amen.
So Mungu ataingilia kati. Haleluya.
Amen.
Maana ni nyumba la kuasi.
Yes.
Ni taifa la kuasi.
Ndio.
Na ni watu wakaidi.
Yes.
Watu wenye nyuso ngumu.
Ndio.
Wenye hawana haya.
Yes.
Hawana Mungu ndani yao.
Ndio.
Na hawana kutetemeka ndani yao.
Yes.
Kwa maisha ni kama kawaida.
Ndio.
Lakini nabii ametumana katikati yao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wasikie wasije wakasikia.
Yes.
Watii wasije pale.
Ndio.
Watakuja kujua kunaye nabii aliyetumwa miongoni mwao.
Yes.
Ama alikuweko miongoni.
Ndio.
Waliokataa kumsikia.
Yes.
Waliomwasi.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hivyo yule nabii anaambiwa asije akawaogopa.
Yes.
Wala asije akatetemeka.
Ndio.
Licha ya kuwa kuna misongoma.
Yes.
Kuna miiba.
Ndio.
Licha ya kuwa kuna mawe.
Yes.
Kuna mataifa walio na nguvu.
Ndio.
Ameambiwa usiogope.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe sema kile Roho wa Bwana atatia katika kinywa chako.
Amen.
Wewe nena ile neno Bwana atakutuma nayo.
Amen.
Na utaokoa maisha yako.
Yes.
Na utaokoa nyumba lako kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kwa dakika chache tu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kifungu kile cha 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Matendo ya Mitume kifungu cha 9 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3 mahali pale ama wa 4, na Mungu wametenda katika ibada ya leo ama katika anga yako katika jina la Yesu Kristo. Nimesema Matendo ya Mitume kifungu ni cha 9 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Naongea kuhusu kuokoka kwa Sauli, Sauli aliyekuwa Kanisa la Bwana.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski, zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, "Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Mbona waniudhi ama mbona wanitesa? Na useme amen.
Amen.
Uso wako chini. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia.
Ndio Bwana.
Mungu mwenye neema na mwenye rehema.
Yes.
Baba, nalipa sifa jina lako.
Ndio Bwana.
Ni kwa kuwa ni jina lililo juu ya majina yote.
Yes.
Na jina lako ni ngome kwa wateule wako.
Ndio.
Mfalme, nakutukuza na kushukuru.
Ndio.
Kwa ajili ya wakati na masaa umefika, my Father.
Yes.
Ambao ni wakati wa kusikia neno lako.
Ndio.
Tangu asubuhi tumekuona.
Yes.
Katika ibada zote, my Father.
Ndio.
Na my Father, my Creator.
Yes.
Nashuka chini ili ukapate kuzidi kushuka.
Ndio.
Ili ukazidi kutawala.
Yes.
Na hata ukazidi kuonekana katikati ya hii nyumba.
Ndio.
Katikati ya watumishi wako.
Yes.
Na katikati ya nyumba zetu, my Father.
Ndio.
Kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Yes.
Naomba ukadhihirishe, my Father.
Ndio.
Na ikajulikana ndiye Mungu.
Yes.
Unayetenda matendo makubwa.
Ndio.
Baba, naomba ukanitumia kama chombo chako.
Yes.
Naomba sasa ukatakase mioyo ya wateule wako.
Ndio.
Katakase masikio, my Father.
Yes.
Naomba ukatakase na hata mawazo.
Ndio.
Ili wakapate kulisikia ile neno.
Yes.
Mfalme, wakasikia ile sauti.
Ndio.
Wakapate kulipokea, my Father.
Yes.
Ili likapate kuwabariki.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Asante Bwana majeshi.
Asante Bwana.
Kwa kuwa unaenda kutenda mema.
Ndio.
Achilia Roho Mtakatifu.
Yes.
Ili akachukulie.
Ndio.
Kuanzia sasa na hata kuendelea.
Yes.
Na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Maandiko yanazungumza kwa ajili ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huyu aliyekuwa anaitwa Sauli alikuwa ni mtu mwenye alikuwa na ukaidi.
Ndio.
Alikuwa na kichwa ngumu na alikuwa ni mpinga Kristo.
Yes.
Maanake alikuwa ameshakataa injili ya Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akawa akitukuza ufalme wa dunia, akawa akitukuza mambo ya dunia, ama mawazo ya ulimwengu vile yalivyo.
Ndio. Yes.
Hakuweza kukubali mawazo ya Mungu ama sauti ya Mungu vile inavyonena kama ni kweli.
Ndio.
Kwa hivyo akasimama na akajifunga mshipi na akavaa viatu, ili akapata kuwatesa wale waliokuwa wanasimama kunena kwa ujasiri habari za Yesu Kristo aliyekufa na akafufuka.
Yes. Yes.
Hakuwa anataka kusikia ile sauti mahali pale.
Ndio.
Maandiko yanasema akaenda kwa liwali, ama kwa yule kuhani aliyekuwa amesimamia yale masinagogi, yale yalikuwa yanapinga habari za Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Na akatoka pale akaenda tena katika utawala wa dunia, ama katika ufalme wa dunia.
Yes. Ndio.
Akatoa ile nyaraka ili akapate kuwakamata, ili akapate kuwafunga, ili akapate kuwatesa wale wamama na wale wazee, wale vijana waliokuwa wanasimama kuhubiri Yesu Kristo, wale vijana, wazee na wanaume, waliokuwa wanasimama kutangaza habari za uzima, waliokuwa wanasimama kutangaza habari zinazoleta wokovu, habari zinazobariki wateule wa Bwana, ambazo zinatangaza na kukiri ukuu wa Jehova.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sauli mahali pale akawa na ghadhabu.
Ndio.
Sauli mahali pale akawa na kisasi.
Yes.
Sauli mahali pale akawa na vita.
Ndio.
Maandiko yanasema alipokuwa akitoka pale kwa yule kuhani mkuu, akielekea katika njia ya kuelekea kule Dameska, ili akapate kuwashika wale waliokuwa wanahubiri habari njema.
Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema akiwa katikati ya njia, nayo mbingu ikafunguka, na Mungu akaachilia mwanga, ama mwangaza ukamulika katika macho yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati Sauli alipomulikwa na ule mwangaza, maandiko yanasema akakosa ile inaitangwa nafuu katika mwili wake, ama mwili wake akakosa nguvu na akaanguka, na macho yake ikapofuka, ikaacha kuona.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Na katikati ya hiyo anga akasikia sauti inasema kutoka mji ya mbinguni, ikamuita, "Sauli, Sauli, mbona unanitesa?"
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama kwa nini unalitesa kanisa langu?
Yes.
Kwa nini unatesa wachungaji wangu?
Ndio.
Kwa nini unatesa injili yangu?
Yes.
Kwa nini hutaki watu wahubiriwe habari njema?
Ndio.
Habari zinazoleta wokovu, habari zinazoleta amani, habari zinazoleta baraka.
Yes. Ndio. Yes.
Sauli akawa mahali pale chini, akawa hawezi kuongea, akawa mahali pale hawezi kuona.
Ndio. Yes.
Waliokuwa pamoja na yeye mahali pale wakashtuka, wakasikia mahali pale anaongeleshwa, lakini hawakuona mwenye alikuwa anaongea.
Ndio. Yes.
Na Sauli.
Ndio.
Na mwenye alikuwa anaongea na Sauli alikuwa ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimetumwa nikazungumza katika anga ya siku ya leo.
Yes.
Katika anga ya huduma katika nyumba lako.
Ndio.
Ama katika maisha yako.
Yes.
Vile unavyozidi kusimama kwa ajili ya kutangaza injili ya Bwana.
Ndio.
Vile unavyosimama na kutangaza ukuu wa Bwana.
Yes.
Vile unavyozidi kusimama na kutangaza vile Bwana anatenda.
Ndio.
Ama matendo ya Bwana aliye juu.
Yes.
Nao maadui wanasimama kukupinga.
Ndio.
Maadui wanasimama kunyamazisha.
Yes.
Maadui wanasimama alipata kuzuilia.
Ndio.
Ili nguvu za Bwana isije kuonekana ndani yako.
Yes.
Ili kazi ya Bwana isione ndani yako.
Ndio.
Natumwa nikutangazie siku ya leo.
Yes.
Ya kwamba mahali pale usihofu.
Ndio.
Wala usiwe na shaka.
Yes.
Wala usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Maanake Jehova anaenda kuwashughulikia.
Yes.
Wale wote wanaosimama kinyume na yako.
Ndio.
Wanaosimama kinyume na maisha yako.
Yes.
Wanaosimama kinyume na injili ya Bwana.
Ndio.
Wanaosimama kupinga sauti ya Bwana.
Yes.
Ni wakati umefika Bwana akapate kujitukuza.
Ndio.
Ama Bwana akapate kujishuka yeye mwenyewe.
Yes.
Na akapate kujionyeshana.
Ndio.
Katikati ya wateule.
Yes.
Maanake injili ilikuwa imeteswa sana.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu jamaa alikuwa anatesa watu wa Mungu.
Ndio.
Alikuwa mahali pale akiwa watu wa Mungu.
Yes.
Alikuwa akiwapiga vita.
Ndio.
Alikuwa amewaonea.
Yes.
Alikuwa amewadhihaki.
Ndio.
Alikuwa mahali pale akiwatusi.
Yes.
Alikuwa mahali pale anawashurutisha.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mahali pale kanisa ikawa na uoga.
Yes.
Kanisa mahali pale ikawa na wasiwasi.
Ndio.
Manake mahali pale hakukuwa na amani.
Yes.
Huyu jamaa alikuwa na support ya serikali.
Ndio.
Alikuwa na support ya watu wengine.
Ndio.
Ambao walikuwa katika masinagogi.
Yes.
Walikuwa wanajiita mahali pale watumishi wa Musa.
Ndio.
Wanatembea katika sheria ya Musa.
Yes.
Lakini mahali pale hawatendi ile sheria.
Ndio.
Walikuwa mahali pale kinyume na watu wa Jehova.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiposa mahali pale shetani amesimama.
Yes.
Ili akapata kupinga baraka zako.
Ndio.
Ili akapata kupinga uzima wako.
Yes.
Akapata kupinga kuishi kwako.
Ndio.
Akapata kupinga na nyumba lako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninaambiwa siku ya leo.
Yes.
Yesu mwenyewe atatumana.
Ndio.
Anaenda kushuka mwenyewe.
Yes.
Ili akapate kuwashughulikia.
Ndio.
Hiyo roho ya ibilisi.
Yes.
Hiyo roho ya shetani.
Ndio.
Hiyo roho ya daimono.
Yes.
Hizo roho za majini.
Ndio.
Roho zote za uchawi.
Yes.
Ambazo zinapigana imani yako.
Ndio.
Zinazopigana wokovu wako.
Yes.
Zinazopigana nyumba lako.
Ndio.
Zinazosema hakuna Yesu.
Yes.
Zinazosema Yesu haokoi.
Ndio.
Zinazosema Yesu haponyi.
Yes.
Zinazosema Yesu habariki.
Ndio.
Wakati umefika siku ya leo.
Yes.
Yesu mwenyewe akapata kushuka.
Ndio.
Vile alivyoshuka wakati wa Sauli.
Yes.
Na akapambana na hiyo roho.
Ndio.
Iliyokuwa inafanya Sauli akatesa kanisa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake anasema aliposhuka.
Ndio.
Akamulika mahali pale kwa macho ya Sauli.
Yes.
Na Sauli mahali pale akaona ule mwangaza.
Ndio.
Macho yake mahali pale akapofuka.
Yes.
Akaacha kuona kule mbele.
Ndio.
Ikambidi mahali pale aanguke chini.
Yes.
Na mwili wake mahali pale ukaisha nguvu.
Ndio.
Ikawa mahali pale hawezi kuinuka.
Yes.
Ili akapata kusonga na mbele.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikabidi walio pamoja na yeye.
Yes.
Wakapata kumbeba.
Ndio.
Na kumtafutia nyumba.
Yes.
Kuweka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nitangaze siku ya leo.
Ndio.
Ama adhuhuri ya siku ya leo.
Yes.
Wote walio kinyume na huduma ya Bwana.
Ndio.
Madhabahu ya Bwana.
Yes.
Kanisa ya Bwana.
Ndio.
Aidha imani yako.
Yes.
Aidha wokovu wako.
Ndio.
Vile unavyomtumikia Bwana kwa kweli.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Bwana akapate kuinuka.
Yes.
Na akapate kuteta na wao.
Ndio.
Jehova apigane na wao.
Yes.
Jehova akapate kuwashambulia.
Ndio.
Jehova akapate kuangusha.
Yes.
Na akapate kuwaporomosha. Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Tunapoenda kuomba siku ya leo.
Yes.
Tunaenda kuambia Jehova.
Ndio.
Akapate kuachilia radi.
Yes.
Katika nyumba zao.
Ndio.
Katika njia zao.
Yes.
Katika kazi zao.
Ndio.
Katika huduma zao.
Yes.
Wakapigwa na radi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Semeni wapigwe na radi ya Bwana.
Wapigwe na radi ya Bwana.
Radi ya Bwana.
Radi ya Bwana.
Ikapate kuwapiga.
Ikawapige.
Ikapate kuwaangusha.
Ikawaangushe.
Ikapate kuwaondoa.
Ikawaondoe.
Kwa Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme amen.
Amen.
Na ndiposa mahali pale ameanzia na kwa Ezekieli.
Yes.
Akaambia Ezekieli, nakutuma sasa.
Ndio.
Kwa taifa yenye kuasi.
Yes.
Watu wa shingo ngumu.
Ndio.
Watu mahali pale wako na nyuso mbaya.
Ndio.
Nyuso mahali pale hazina kutetemeka ndani yao.
Yes.
Mahali pale ni wakaidi.
Ndio.
Hawataki kusikia sauti ya Bwana.
Yes.
Wanakaidi sauti ya Bwana.
Ndio.
Wanakaidi sauti ya mitume mahali pale.
Yes.
Wanakataa sauti ya manabii.
Ndio.
Ezekieli akaambiwa usiwaogope.
Yes.
Maanake nitakupa nguvu.
Ndio.
Nitakupa neno.
Yes.
Nitaweka neno ndani yako.
Ndio.
Na wewe tamka mahali pale.
Yes.
Nitaenda kuangusha ule ugumu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili wakapate kujua kulikuwa na nabii katikati yao.
Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hakuna chochote mahali pale.
Ndio.
Kinazuilia injili ya Bwana.
Yes.
Hakuna chochote mahali pale.
Ndio.
Kinazuilia Imani yako.
Yes.
Itazuilia wokovu wako.
Ndio.
Itakufanya mahali pale utangaze matendo ya Bwana.
Yes.
Manake Jehova atakusaidia.
Ndio.
Utakainuka mahali pale.
Yes.
Jehova ataenda kuondoa.
Ndio.
Manake atapiga na radi yake.
Yes.
Saulo mahali pale akapigwa na radi.
Ndio.
Ule mwangaza mahali pale ukampiga.
Yes.
Mpaka mahali pale akakosa kuona tena.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake alikuwa anatesa kanisa la Bwana.
Yes.
Alikuwa anatesa watumishi wa Bwana.
Ndio.
Alikuwa anatesa wateule mahali pale.
Yes.
Wasije mahali pale wakatangaza matendo ya Bwana.
Ndio.
Kuna watu mahali pale wanakutesa.
Yes.
Wanataka wanyamazishe sauti yako.
Ndio.
Usije mahali pale ukatangaza matendo ya Bwana.
Ndio.
Usije mahali pale ukatangaza miujiza ya Bwana.
Yes.
Usije mahali pale ukashuhudia Jehova.
Ndio.
Ya kwamba Jehova anaponya.
Yes.
Nataka nikuombee siku ya leo.
Ndio.
Bwana akapate kuondoa.
Yes.
Ili ukapate kuona uhuru.
Ndio.
Wa kutangaza injili ya Bwana.
Yes.
Ukapate kuwa na uhuru.
Ndio.
Wa kumshuhudia Bwana.
Yes.
Ukapate kuwa na uhuru.
Ndio.
Wa kutangaza kazi ya Bwana.
Yes.
Katikati ya mataifa.
Ndio.
Wakajue Bwana anaokoa.
Yes.
Wakajue Bwana anaponya.
Ndio.
Wakajue Bwana anainua.
Yes.
Wakajue Bwana anatetea.
Ndio.
Bwana anaponya.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake wanapinga uponyaji wa Bwana.
Ndio.
Wanapinga wokovu wa Bwana.
Yes.
Wanapinga amani ya Bwana.
Ndio.
Wanapinga ushindi wa Bwana.
Yes.
Wanapinga utajiri wa Bwana.
Ndio.
Hawataki Bwana aonekane na tena.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini siku ya leo.
Yes.
Ambia mwenzako siku ya leo.
Siku ya leo.
Ilibidi Sauli aachilie kanisa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ilibidi mahali pale Sauli aachilie kanisa.
Yes.
Manake alisikia atakufa.
Ndio.
Ambia mwenzako alisikia atakufa.
Alisikia atakufa.
Ile radi mahali pale ilimchapa akaanguka chini.
Yes.
Akasikia sasa atakufa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa akamuuliza Jehova.
Yes.
Nifanye namna gani?
Ndio.
Nifanye namna gani?
Yes.
Na Yesu akamwambia.
Ndio.
Maana kule kwa Anania sasa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Kuna mtumishi wa Bwana atakuja atakuombea.
Amen.
Na akisha kuombea mahali pale.
Yes.
Hiyo roho ya kutesa kanisa itaanza kuondoka.
Amen.
Wakapokea roho nzuri ya kuhubiri habari njema.
Yes. Ndio.
Ni kwa ajili ya mataifa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake nimekuita na kufanya kuwa mtumishi.
Yes.
Ili ukapate kutabiri habari njema.
Ndio.
Ili ukahubiri habari njema.
Yes.
Ambazo ni habari za wokovu.
Ndio.
Ambazo ni habari za amani.
Yes.
Habari za ushindi.
Ndio.
Si kuhubiri habari za vita.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake Jehova hakuja kupigana.
Ndio.
Bali alikuja kuokoa.
Yes.
Kilichokuwa kimepotea.
Amen.
Ili akapata kurejesha katika zizi.
Yes.
Na akapata kulisha mahali pale.
Ndio.
Akiwa ni mchungaji mwema.
Yes.
Na akasema kondoo zake husikia sauti yake.
Ndio.
Na wale kondoo wanamfuata.
Yes.
Naye anaongoza kondoo zake.
Ndio.
Anawaingiza katika majani ya malisho mabichi.
Yes.
Wanakula mahali pale wanashiba.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sauli mahali pale akapigwa na radi.
Yes.
Akachanganyikiwa, akaona giza.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo nataka nitangazie wachawi wako.
Yes.
Nitangazie waganga wako.
Yes.
Nitangazie yote mahali pale alikuwa na kisasi na huduma yako.
Ndio.
Yote alikuwa na kisasi na nyumba lako.
Yes.
Alikuwa na kisasi na ndoa yako.
Ndio.
Alikuwa na kisasi na watoto wako.
Yes.
Aliyekuwa na kisasi na biashara yako.
Ndio.
Aliyekuwa na kisasi na kazi ya mikono yako.
Yes.
Bwana siku ya leo, jioni ya siku ya leo.
Ndio.
Akapata kumpiga na radi.
Yes.
Ili akapata kuona katika anga yako.
Ndio.
Ili ukapata kustawi.
Yes.
Ili ukapata kufaulu.
Ndio.
Ili ukapata kufanikiwa.
Yes.
Ili ukapata kuendelea.
Ndio.
Katika maisha yako.
Yes.
Hata katika nyumba lako.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Unaposoma katika kifungu cha 26. Haleluya.
Amen.
Akawa mahali pale akitoa ushuhuda yeye mwenyewe.
Yes.
Vile Mungu alivyomuokoa ili akapata kuhubiri habari njema.
Yes.
Vile alivyokutana na Yesu Kristo.
Yes.
Wakati mahali pale alikuwa akitesa kanisa la Bwana. Wakati mahali pale alikuwa anafinyilia wachungaji.
Ndio.
Wasije wakatangaza ukweli.
Yes.
Wasije mahali pale wakahubiri kwa ukweli.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake alikuwa anapitisha. Alikuwa mahali pale akiwatishia.
Yes.
Wakihubiri mahali pale anawaambia atawaua.
Ndio.
Atawatupa kule gerezani.
Yes.
Mahali pale atawatoa macho.
Ndio.
Mahali pale atawasulubisha.
Yes.
Mahali pale atawakatakata.
Ndio.
Lakini akakutana na simba wa kabila wa Yuda.
Yes.
Ambia mwenzako simba wa kabila wa Yuda.
Simba kabila wa Yuda.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia either you die.
Yes.
Or unikubali mahali pale utangaza habari njema.
Ndio.
Sauli akasema sasa kufa.
Yes.
Wacha nikubali kueneza habari njema.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nikubali kueneza habari njema.
Yes.
Either they die or they live your life.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Either wakufe ama waachilie maisha yako.
Ndio.
Either wakufe ama waachilie ndoa yako.
Yes.
Either wakufe ama waachilie kazi yako.
Ndio.
Either wakufe ama waachilie maisha yako.
Yes.
Na ninatangaza by fire by force.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Paulo aliambiwa either ukufe ama waachilie kanisa langu.
Yes. Ndio.
Nikapata kusonga na mbele.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na saa hiyo alikuwa ameshapewa barua.
Yes.
Kutoka mahali Pale kwa kuhani mkubwa.
Ndio.
Na kutoka mahali pale kwa mkuu wa serikali.
Yes.
Ili akapata kutesa kanisa.
Ndio.
Lakini mahali pale haikuwezekana.
Yes.
Ambia mwenzako haitawezekana.
Haitawezekana.
Hata wakienda kule baharini.
Yes.
Hata wakienda kule kuzimu.
Ndio.
Hata wakienda makaburini.
Yes.
Hata wakienda kwa wachawi.
Ndio.
Hata wakienda kwa waganga.
Yes.
Hata wakienda kwa serikali.
Ndio.
Nimetangaza haitawezekana.
Yes.
Injili ya Bwana itaanza kuhubiriwa.
Ndio.
Wokovu wako utaanza kuenea.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Ambia mwenzako, enough is enough.
Enough is enough.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la
Sasa Paulo akawa akishuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile mahali pale alipokutana na Yesu Kristo akamuokoa. Haleluya.
Amen.
Vile watu wengine siku ya leo Bwana amewaandaa. Bwana ameshawafanya kuwa watumishi, lakini wamekuwa mateka wa ibilisi.
Yes.
Wamekuwa mateka wa dhambi.
Ndio.
Wamekuwa mateka wa wachawi na waganga.
Yes.
Wamekuwa mateka wa watu wa dunia.
Ndio.
They can't preach in peace.
Yes.
Hawezi mahali pale kukaa maisha ya amani.
Ndio.
Wanakaa maisha iko na wasiwasi.
Yes.
Wanakaa maisha iko na uoga.
Ndio.
Wanakaa maisha mahali pale ya kukosa matumaini.
Ndio.
Nataka nikuambie siku ya leo, hiyo kifungo inaenda kuondoka.
Yes. Ndio.
Na ukapate kubaki ukiwa huru.
Yes.
Ili ukapate kutembea na uhuru.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema is by fire, by force.
Yes.
By fire, by thunder.
Ndio.
Mpaka wataachilia maisha yako.
Yes.
Watafungua maisha yako.
Ndio.
Wapende wasipende.
Yes.
Watafungua kazi yako.
Ndio.
Wapende wasipende.
Yes.
Watafungua ndoa yako.
Yes.
Wapende wasipende.
Ndio.
Watafungua injili ya Bwana.
Yes.
Wapende wasipende.
Yes.
Nasema by fire, by force, by thunder.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako by fire, by force, by thunder.
by fire, by force, By thunder.
Yes. Mpaka itaachiliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu jamaa alipigwa na thunder. Alipigwa na umeme.
Yes.
Macho ikaona giza.
Ndio.
Mchana akachanganyikiwa.
Yes.
Akiwa na barua ziko na mastamu makubwa.
Ndio.
Mastamu ya makuhani.
Yes.
Wale watu walikuwa na say.
Ndio.
Walikuwa mahali pale wanasikika.
Yes.
Watu katika government.
Ndio.
Walio karibu na rais mahali pale.
Yes.
Wakastampu zile mabarua mahali pale.
Ndio.
Wakasema mtu yeyote mahali pale atasikika akihubiri habari za Yesu Kristo. Akapata kukamatwa na kutupwa ndani.
Ndio.
Na Sauli alikiitwa mwenye Paulo sasa, akiwa amepewa ulinzi.
Yes.
Akatumwa aende akatese kanisa.
Ndio.
Akatese watu wa Mungu.
Yes.
Maanake ako na support ya watu wa dunia.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo haikumwezesha kufika mbali.
Yes.
Alikutana na Simba kabila wa Yuda.
Ndio.
Mwenye anaachilia siku ya leo.
Yes.
Akapata kuondoa kizuizi kwa anga yako.
Ndio.
Akaondoa kizuizi kwa ndoa yako.
Yes.
Akaondoa kizuizi kwa nyumba lako.
Ndio.
Akaondoa kizuizi kwa kazi ya mikono yako.
Yes.
Akaondoa kizuizi mahali pale.
Ndio.
Mahali Mungu amekuaminia.
Yes.
Ili ukapate kutangaza matendo yake makubwa.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
The Bible says mstari wa 12.
Nilikuwa nimeenda kifungu cha 26.
Mstari wa 12.
Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani.
Mwenye mamlaka na mwenye maagizo ya wakuu ya makuhani.
Ee mfalme.
Ya mfalme.
Ndipo wakati wa adhuhuri.
Yaani huyu jamaa alikuwa na mamlaka. Yaani alikuwa na support ya serikali na ya Masadusi, Mafarisayo. Wale watu walikuwa wanamiliki kanisa, lakini walikuwa wanatumia nguvu za giza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakakataa kusikia sauti ya Yesu ikinena.
Ndio.
Wakakataa kusikia kuona matendo ya Bwana.
Yes.
Wakasema mitume hawatatenda miujiza.
Ndio.
Wanataka nguvu zao zionekane.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa akasema alikuwa amejawa na hiyo mamlaka.
Yes.
Yaani ameongeza mamlaka.
Ndio.
Ako na mastampu.
Yes.
Yeah. Mastampu ya watu wakubwa.
Yes.
Enda ukaangamiza hao watu.
Ndio.
Enda ukaangamiza kanisa.
Ndio.
Enda ukanyamazisha kanisa.
Yes.
Hiyo sauti isije kasikika.
Ndio.
Sasa akasema alikuwa amepewa maagizo.
Yes.
Ee mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri jioni naliona nuru inatoka
Wakati wa adhuhuri, wakati wa jioni, akaona thunder.
Yes.
Akaona nuru imemulika macho yake.
Ndio. Yes.
Ipitayo mwangaza wa jua.
Inayopita mwangaza wa jua.
Ikinimulikia mimi.
Just imagine that light was like what? Yaani inapita mwangaza wa jua. Haleluya.
Amen.
Ikamulika macho yake, fya! Akaona giza, akachanganyikiwa.
Yes.
Semeni waone giza.
Waone giza.
Sema waone giza.
Waone giza.
Sema waone giza.
Waone giza.
Sema wachanganyikiwe.
Wachanganyikiwe.
Sema wapigane wenyewe kwa wenyewe.
Wapigane wenyewe Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka waachilie maisha yako.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ikinimulikia Mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi zote.
Tukaanguka chini. Sema down.
Down.
Semeni waende chini.
Waende chini.
Sema waende chini.
Waende chini.
Walio na wivu, walio na kisasi, walio na vita na maisha yangu, na ndoa yangu, na nyumba langu, na watoto wangu, kazi ya mikono yangu, na biashara zangu.
Walio na kisasi, walio na na maisha na ndoa yangu, na nyumba na watoto kazi ya biashara Waende chini.
Sema waende chini.
Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania.
Kwa lugha ya Kiebrania.
Sauli, Sauli, Mbona waniudhi?
Sauli, Sauli. Mbona waniudhi?
Ni vigumu kwako kupunga mateke mchokoo.
Kupiga.
Kupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe u nani, Bwana?
Bwana akaniambia.
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu.
Mimi ni Yesu.
Ambaye wewe unaniudhi.
Ah, unaye Niudhi.
niudhi.
I'm Jesus who you are fighting. You know, these people, they think when they fight with you, they are fighting with the mercy.
Ndio.
But it is not mercy, they fight with the Jesus who is inside you.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Lakini ukiwauliza nakwambia tumeshapiga Mercy, tumeshamnyonga, tumeshamweka chini, hatainuka tena, hatasikika tena, hiyo bendera itapaa tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini hawajui wanapiga Yesu Kristo.
Ndio.
Yesu akamwambia, ni mimi unayeniudhi.
Yes. Ndio.
Ni mimi unanitesa.
Ndio.
Ni mimi unanizuia nisije nikaonekana.
Yes. Ndio.
Lakini inuka usimame kwa miguu yako. Maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya.
Sasa nataka nikufanye kuwe mtumishi na ukapate kuwa shahidi wa yale mambo ulikuwa unayapinga,
Yes. Ndio.
Uliyoyaona.
wa ile sauti ulikuwa unakataa kusikia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa anataka amfanye akapate kuwa mtumishi na akapate kuwa shahidi, akapate kuhubiri na akapate kushuhudia.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Because haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akiambia Musa, acha, kunao pingo moja imebaki, alikuwa anajua anafanya nini.
Amen.
Maanake si kazi rahisi Farao aachilie watu wa Israeli.
Yes. Ndio.
Si kazi rahisi mchawi akubali mshinde.
Ndio.
Si kazi rahisi mganga akubali mshinde.
Yes.
Si kazi rahisi mahali pale wafunga majini wakubali mahali pale wamewashinda.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wanga wanatembea usiku na mchana.
Ndio.
Wakiongea na jua.
Yes.
Wakiongea na mwezi.
Ndio.
Wakiongea na bahari.
Yes.
Wakiongea na wakuu.
Ndio.
Wakiongea na wazee.
Yes.
Wakiongea na watu walikufa.
Ndio.
Ili wahakikishe mahali pale wameshaweka maisha yako chini.
Ndio.
Lakini leo itawezekana.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema leo itawezekana.
Leo itawezekana.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Wataenda kule makaburini, waingie wenyewe.
Yes. Ndio.
Wataenda kule baharini, wazame chini ya bahari.
Yes. Ndio.
Wasitoke mahali pale tena.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watatembea na hiyo magari, na hiyo magari ikapata kuangamiza.
Yes. Ndio.
Hawatarudi nayo tena.
Yes.
Wakienda kutafuta kuangamiza, wataangamia wenyewe.
Ndio. Yes.
Semeni waangamie kama mavi yao.
Waangamie kama mavi yao.
Sema waangamie kama mavi yao.
Waangamie kama
Wanaotafuta maisha yangu, wanaotafuta nyumba langu, wanaotafuta kazi yangu, wanaotafuta ndoa yangu, sema wakaangamie kama mavi yao.
Waangamie Kama mavi yao.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Asi, zimeshatendeka.
Amen.
Ngai wakwa. Kazi yangu ni Ni kunena, nikishanena tu, stamp imeshawekwa.
Ni kunena. Amen.
Wanauliza, mtumishi amesema aje waangamie? Malaika ameshashuka kuangamiza.
Amen.
Na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Nikikuokoa na watu wako.
Nitajidhihirisha kwako.
Nikikuokoa na watu wako.
Nikikuokoa na watu wako.
Na watu wa mataifa.
Na watu wa mataifa.
Ambao nakutuma kwao.
Ambao nakutuma kwao.
Wafungue macho yao.
Sasa ukawafungue macho yao.
Na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru.
Na kuwaacha, kuwageuza, waache njia zao za giza, wakapate kuelekea katika njia ya nuru.
Waziache na nguvu za shetani.
Haleluya.
Amen.
Wakapate kuacha kwenda kwa wachawi, waache kwenda kwa waganga, waache kutumia majini, wakapate kumgeukia Jehova, ili Jehova akawaokoe na akawaponye, na akapate kuangazia kwa nuru yake.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na waiache giza na kuielekea nuru. Waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu.
Waache nguvu za shetani wakapate kumwelekea Jehova.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Waache kazi ya ibilisi, nguvu za shetani, kamũtĩ ka Mũkamba, au kairisi, au kamajini, hiyo kachupa umechimbia, hiyo mipupa umechimbia pale kwa nyumba, hiyo kamuti unatembea nayo kwa mfuko yako, ati ni kamuti ya kutafuta kazi.
Yes. Ndio. Yes.
Ati ni kamuti ya kutafuta wanaume ili wakulipie nyumba, ili mahali pale wakusomeshea watoto.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa ni lazima tuhubiri habari njema.
Ndio.
Wache hiyo kamuti, umgeukie Mungu na nguvu za Mungu zikaokoe maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nguvu za Mungu zikaponye nyumba lako.
Yes. Amen.
Nguvu za Mungu zikaponye watoto wako.
Yes. Ndio.
Waache hizo mandawa za kulevya.
Yes.
Waache kujidunga ndunga hizo mashindano, wakapate kutabiri na kuhubiri habari njema za Yesu Kristo anayeokoa.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Aha.
Msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Kisha wapokee msamaha wa dhambi zao, Ili warithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia wana wako na urithi katika nyumba ya baba yao.
Amen.
So na kutuma kwa wale walio katika giza, walio katika njia za kupotea, ili ukapate kuwageuza watoke kwa shetani, watoke kwa ibada za giza, ibada za miungu, wakapata kumgeukia Jehova na kumgeukia nguvu zake ambazo zinaleta wokovu, zinaleta ukombozi, zinaleta uponyaji, zinaleta amani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waache giza, wakatembea katika nuru, katika mwangaza, na wakapata kupokea msamaha wa dhambi na makosa, wakapata kuwa wana katika ufalme, wapewe uwezo na mamlaka wa kurithi pamoja na wale walioamini katika Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
That is